Na golikipa Abu Twalib Mshery. Sisi kwetu tunasema huyu ndio kipa bora wa mashindano. Hajafungwa hata goli moja, clean sheet tatu na leo ameweza kusave penalty. Abu, mambo vipi?
Poa poa kaka.
Mafashfashi ni kwa ajili yetu sisi wananchi mabingwa.
Sahihi, sahihi.
Hongera sana kwa ubingwa.
Shukrani sana Lwata.
Hongera kwa kusave penalty.
Asante sana.
Sisi tunakwambia wewe ndio kipa bora wa mashindano, tunakupongeza pia.
Shukrani pia kwa kuona hilo.
Abu, tumezungumza mimi na wewe kabla ya mechi. Kuna wakati nilikuona ukifanya ibada kabla ya mechi, lakini pia ukiwa na motivation kubwa sana. Leo ilikuwa siku ya aina gani kwako tangu unaamka? Ulitarajia kuwa nyota kama ambavyo umekuwa leo?
Kwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni fainali na ni mara yangu ya kwanza kucheza fainali nikiwa Yanga na kuweza kupambania timu kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwangu ni furaha sana na siku nzuri sana kwangu.
Uwanja huu kama una kumbukumbu kwako, tulikuja hapa Muungano, ulicheza penalty hivi hivi tukachukua ubingwa. Leo tena niambie Abu, unavyojisikia namna ambavyo unapokuja kwenye uwanja huu.
Nafurahi sana kwa sababu naendelea kuishi na kumbukumbu za mashindano ya Muungano uliopita. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri kuja hapa na najua ni mwenye bahati sana katika uwanja huu.
Abu, performance inazidi kuimprove siku hadi siku. Niambie namna ambavyo una cope na mazingira, una cope na kuwa bora kila siku.
Mimi nadhani ni mazoezi, fanya mazoezi vizuri, napambana mazoezini na ndio kitu ambacho kinanifanya kila siku kuwa hivyo ambavyo watu wananiona nilivyo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ushindi huu una udedicate wapi?
Kwa watu wengi sana, nikisema nataja sitomaliza, kwa kakaangu Shabani, kwa mke wangu, kwa mamangu, kwa hiyo kwa watu wengi sana.
Kwa wananchi wote.
Wananchi wote waliokuwepo Tanzania nawashukuru sana, nawapenda sana sana, yani amina.
Mshery, una furaha sana leo. Kila la kheri. Huyo ni Abu Twalib Mshery, kipa ambaye hajafungwa goli lolote mpaka leo hii. Mimi ni Alwatan Abdulaziz. Endelea kufuatilia Yanga TV.
Only on Yanga TV.